Amri. Na sasa wewe kitu ambacho unafanya ni kupigana vita. Paulo utaona mara mingi anatumia mafumbo, picha za kuonyesha kwamba Ukristo ni vita. Hata wakati aliandika barua yake ya mwisho kwake Timotheo, utasikia hii, I have fought the good, I have fought the good fight.
Fight.
Hivyo ndio anaeleza ministry yake. It was a fight. Hata anapomwandikia barua yake ya kwanza anasema, yani vile maisha yake yeye ni kama boxer, yeye ni kama athlete. Analinganisha huduma yake na hizo vitu. Anasema ukiona hata athlete akitaka kufanya kitu, kuna mambo ambayo hayafanyi ili apate ile tunzo, ile prize. Analinganisha maisha ya Ukristu na boxer. Analinganisha maisha ya Ukristu na Kelvin Kiptum na Eliud Kipchoge. Watu ambao wanaamka asubuhi na mapema, wanakimbia, wanahakikisha diet yao iko sawa. Ikifika saa 4 anafanya training nyingine. Ikifika saa 7 anapumzika, wanafanya massage kidogo. Ikifika saa 7 lunch for 1 year, 2 years ndio ajitayarishe kwa marathon moja. Amen. Analinganisha maisha ya Ukristo na hayo. Mkristo si mtu wa kulala. Asubuhi unaamka, una examine, unagundua bado una dhambi hapo, na kuna dhambi ambazo zimekudanganya, you are still comfortable with them, you fight them. Unasema hey, naona nina tamaa mbaya. How am I going to fight this tamaa mbaya? Unasema nitatafuta kila mahali katika hii Agano Jipya ambapo wanaongea kuhusu tamaa mbaya. Unasoma, unasoma hayo maneno, unaingisha kwenye roho, unamuomba Mungu, unamuomba Mungu, unayukiishi upate hizo tamaa, unapigana nazo, au give in tu hivi hivi, unapigana nazo, ukiona unashindwa, unaenda unaomba. Ikifika lunch time, ukipata dakika 30, unaenda unajikumbusha ile neno ulisoma katika Wakolosai 3, umekufa na Kristu, umeinuka na yeye, wacha mambo ya dunia. Unakumbuka hayo maneno na unamwomba Mungu, unamwambia hakika Mungu niko na wewe, nisaidie. Unapigana, unaendelea. Lakini anasema tena hiyo nguvu aliyefanya kazi ndani yako ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. It is God who is working that energy in you to do that. Every time you realize you're doing that, it is God who is working that energy in you. Hata kutaka kwako kunatoka kwake Mungu. Lakini wewe pia wafaa kufanya nini? Uko vitani, my friend. Uko vitani. Kwa hivyo hii mafunzo ambayo tunasikia siku hizi ati let go and let God, hayaambatani na Agano Jipya kabisa. Hayaambatani kabisa. Mkristo ni mpiga vita. Na tena utagundua kwamba tulivyosema, wewe ni kiumbe Wewe ni kiumbe kipya.
Kipya.
Yule ambaye ameokoka yani. Kwa sababu kuna wengine hapa najua bado hawajamuona huyu Yesu. Bado kuna wengine hapa hawajamuona huyu Yesu. Na ni ombi langu kwamba tunapohubiri hapa, hili neno Roho Mtakatifu atalitumia ili awakishe nuru katika roho ya mtu.